Mipango ya kujenga ofisi hii imeanza ni muda mrefu. Mpango wa kwanza tumefanya maendeleo ya umma. Tulipoingia madarakani tulifanya kwanza maendeleo ya umma ili watu wajue kwamba Chadema tulipokuwa tunaomba ridhaa ya kuongoza wananchi, ya kuongoza serikali, malengo yetu ilikuwa ni nini? Cha kwanza tukafanya maendeleo ya umma, tukajenga ofisi, tukajenga shule. Lakini baada ya kufanya mambo yote hayo tukagundua kwamba hatuna ofisi ya chama. Tukaamua sasa kuonyesha kwamba tumefanya maendeleo ya umma, hasa tunakuja kujenga chama. Tumeamua kuisha harambee hii kwa ajili ya kujenga ofisi yenye thamani ya shilingi milioni 100. Muundo wa ofisi, endapo Mungu atatusaidia kupata fedha nzuri, tunataka ofisi hiyo iwe ni ofisi ambayo imebeba ghorofa moja juu, iwe na ofisi zote, tuwe na ukumbi, lakini pembeni mwa ofisi ikiwezekana tujenge maktaba. Tunataka ofisi ambayo tutaijenga kwa sasa tuwe na maktaba, tununue vitabu tuweke mule, ili watoto wa maskini kama sisi wakirudi likizo waweze kuingia maktaba na kuweza kupata vitabu kiurahisi na kuweza kusoma. Kwa hiyo haya ndiyo malengo yetu na kwenda kufanya mambo mengine. Baada ya hili sasa tutakuwa na mipango mingine. Tunataka tuweze kuchangia ujenzi wa ukumbi katika shule ya sekondari ya kata ya Ndato.
Nashukuru ndugu zangu kwa michango yenu, ninashukuru kwa kukipenda chama. Niseme neno moja kwamba wananchi wa kata ya Ndato wana matarajio makubwa sana na chama hiki. Ndio chama ambacho kimeweka alama inayoonekana kwa macho. Kwa hiyo wana matarajio makubwa. Hivyo ninachokiomba ni kwamba ofisi ya kata itakayojengwa hapa inatarajiwa matarajio makubwa na wananchi wa kata hii, ikawe kitovu cha demokrasia ya kweli katika kata hii. Lakini tunatarajia kupata viongozi watakaotokana na ofisi hii ya kata, viongozi wanaotegemewa kuleta maendeleo katika kata hii.
Ni kwamba jengo ambalo tunataka tujenge, tunategemea kwamba kwa sababu leo tumeweka harambee na tutaanza si muda mrefu kuanza kulijenga, na tunategemea kabisa ndani ya miaka mitatu hii jengo tuwe tumelimaliza. Na kuchangia kwetu, kuitana kwetu kwa harambee ndiyo itakayotusaidia tuweze kukamilisha zoezi la ujenzi.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.